Coach, kipindi cha kwanza tumecheza, timu zilikuwa ziko sawa sawa, lakini kipindi cha pili kidogo ulianza kama down kidogo, jamaa wakapata bao, lakini kasi iliongezeka. Labda kipi ambacho ulikiona katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Naweza sema kama kipindi cha kwanza tumecheza, tulifata mchezo wao wa kupiga mipira mirefu mbele, na hiyo sio yenyewe ilikuwa game plan ya kwetu. Tulikuwa tunajua kama ni watu wenyewe wameshazoea hiyo ya kupiga mpira mbele, ya kujaza watu wengi katikati, na tulikuwa tunajua kama tunataka kupata njia ni kupita pembeni juu tuna wachezaji wenye wanaweza kufanya difference in 1v1. Kipindi cha pili tumejaribu kucheza pasi kidogo za katikati, afu tunageuza side mbio mbio juu tutafute ile 1v1 kule pembeni. Bahati mbaya tuka concede goli mwanzo wa kipindi cha pili. Sasa ikabidi tukimbie nyuma ya score, lakini tukasawazisha, tukakosa bahati ya kufunga goli la pili. Haijakuwa mbaya, ni pointi moja tunatoa ugenini. Tunaenda kujiandaa kwa mechi zinafuata.
Ya labda tuseme kitu kimoja, kipindi cha kwanza mlitumia sana pembeni, Tuisila amekimbia sana, lakini kipindi cha pili naona kama mambo hayakuwa mazuri sana kwake. Labda kipi ambacho ulikiona au yalikuwa ni maelekezo kutoka kwako?
Sio kusema na yeo ni watu wakati tunacheza wanaangalia, kunaona kama walikuwa wanatia watu wawili kule kwenye Tuisila alikuwa, lakini na sisi tunapaswa kubadilika, tuende tutumie hata ingine side, sio kutumia mchezaji mmoja tu. Tuna wachezaji wengi wenye wanaweza waka, na game plan yetu sio ya kutumia mchezaji mmoja. Bahati mbaya tuligawa, lakini mimi naamini kama tuko kwenye mwenendo mzuri, tunaenda kuhakikisha kama mechi ya kufuata tunajiandaa vizuri, tutafute pointi tatu.
Masaa machache yajayo tutauaga mwaka 2020, tutakwenda 2021. Yanga inamaliza mwaka huu bila kupoteza mchezo katika ligi kuu. Kipi ambacho unawaambia wana Yanga kuelekea mwaka mpya?
Nawaambia wanayanga kama wavute subira. Tunajua hali penye timu inatoka na penye inaenda, tuko kwenye mwelekeo mzuri. Tunawatakia kila laheri, tunawatakia mwaka mpya mzuri kwenye familia zao. Afu tunawahakikishia kama sisi tutafanya jitihada zote zinawezekana juu wabakie kwenye furaha.
Mzee, nenda kapumzike, maana shughuli ilikuwa sio ndogo.
Asante sana.